Neema ya Mungu ninachunga kanisa la Efata Mwika Marangu. Ni kwa neema. Bwana asifiwe. Hakuna vigezo vinavyonistahilisha ila ni kwa neema. Niko mahali hapa kuungana na familia hii ya kina Msuya kwa ajili ya kuwatia neno la faraja na kuileta faraja kwenu, maana tunajua hakika kila aliyezaliwa atakufa. Bwana asifiwe. Tofauti yetu ni wakati na aina ya kifo, ila kila aliyezaliwa atakufa. Nikukumbushe tu wewe ambaye una aina fulani ya kiburi, kila aliyezaliwa atakufa. Amen. Kila ambaye ametokea kwenye tumbo la mwanamke lazima ataonja mauti. Tofauti ni kifo na majira. Aina ya kifo kitakapokukuta na ni majira gani, lakini kila mtu atakufa. Majira haya niulete ujumbe wa neno la Mungu kama nilivyotangulia kusoma katika Wafilipi mlango wa kwanza, Paulo akiwaandikia Wafilipi waraka nyakati za kipindi cha maisha ya Paulo. Leo hii niko mahali hapa, sihubiri kwa habari ya lilala, lakini ninazungumza kwa habari ya wewe uliye hai. Amen. Bila kujali dini yako wala dhehebu, lakini ninasema na wewe mwenye masikio unayeweza kunisikia. Majira haya amelala binti huyu, lakini na wewe kuna wakati na wewe utalala. Hivyo mimi sizungumzi habari za aliyelala, maana yeye hawezi kutusikia. Ninazungumza na wewe uliye hai kwa kuwa unanisikia. Na kwa kuwa unanisikia, unao muda wa kufanya jambo sahihi kabla haujalala na wewe pia. Paulo akasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hello? Anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Leo hii ninasema na wewe uliye hai, wewe kuishi ni nini? Kufa kwako ni kitu gani? Ikifikia siku na wewe umelala mahali kama hapa, ni faida au ni hasara? Haleluya. Haleluya. Paulo yeye alisema kufa kwake ni faida. Leo hii tuna maisha ya hapa duniani, lakini tukiondoka tunaacha hasara. Haleluya. Ukilala leo unaacha faida ya nini? Kuna nini watu watakuwa wamejifunza kutoka kwako? Kuna nini watu watakuwa wamefaidi kwenye maisha yako ulipokuwa hapa duniani? Maana kila mtu aliyeko hapa duniani amewekwa kwa faida ya mwingine. Amen. Maisha yako ni kwa ajili ya kumfaidisha mwingine, sio kwa ajili ya kumharibu mwingine. Amen. Haupo duniani ili umharibu mtu mwingine. Upo duniani ili umjenge mwingine, mwenzako akufaidi. Lakini leo tuna maisha ambayo mwanadamu anaogopeka kuliko mnyama yeyote. Ni bora kukutana na mnyama mwingine kuliko mwanadamu. Mwanadamu amekuwa ni kiumbe cha kutisha. Ni vile tu tunashindwa kuelewa mawazo anayoyawaza. Ila ungefunuliwa mawazo ya jirani aliyekaa karibu yako ungemwogopa kabisa. Haleluya. Mawazo yamekuwa ni siri. Lakini kuna wanadamu hapa wanatisha kuliko simba. Kuna mtu yuko karibu yako anatisha kwa kile anachokifikiria ndani yake. Paulo akasema kuishi kwangu mimi ni Kristo, lakini hata nikifa ni faida. Haleluya. Tumekuwa tukiona sifa za yeyote akitangulia, tunasikia watu wakimzungumza. Je, wewe ukitangulia watazungumza nini? Kuna wengine watasema afadhali hata amekufa, maana tulikuwa hata tukamui. Nayemzungumzia hayuko hapa. Ukitoka kukutana naye mwambie mchungaji amekuongelea. Bwana asifiwe. Anasema kuishi ni Kristo. Nataka nikukumbusha kitu kimoja mpendwa. Kwenye kitabu cha Warumi 14, Paulo akawakumbusha tena Warumi mstari ule wa 7. Anasema Warumi 14 mstari wa 7.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afae kwa nafsi yake. Bwana asifiwe. Achana na hicho kiburi rafiki yangu. Hakuna mtu kati yetu anaishi kwa nafsi yake, wala anayekufa kwa nafsi yake. Maisha ya hapa duniani yanategemea sana ulimwengu wa roho. Kuna mtu naongea naye? Ndio maana ukipitia kwenye tatizo fulani kutatokea mtu akwambie twende kwa mganga. Maana yake ni nini? Msaada ni katika roho. Hello? Kila anaishi hapa duniani anamhitaji Mungu. Anahitaji roho ndani yake imwezeshe kuishi. Amen. Inategemeana na wewe ni roho gani inayokuwezesha. Ndio maana una aina ya maisha fulani. Kuna watu wakikuona tu wanakuita mchawi, wewe mwenyewe unashangaa. Kuna roho iko ndani yako. Hello? Kuna mwingine ni mbea, anashindwa hata kuacha umbea. Kuna roho iko ndani yake ndio inamsukuma aina hiyo ya maisha. Kuna wengine ni walevi wa kupindukia, kuna roho iko ndani yao inawasukuma aina hiyo ya maisha. Lakini leo niko hapa nikusemeshe maneno machache ambayo yanaweza yakatia roho yenye msaada ndani yako. Haleluya. Maana akazungumza Yesu akizungumza kwenye Yohana 6:63 akasema maneno haya niwaambiayo. Haleluya. Yesu anazungumza anasema maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Roho ni maneno. Bwana asifiwe. Kuna roho ya ulevi iko ndani ya mtu kwa sababu ya maneno aliyotamkiwa akizaliwa. Kuna roho iko ndani ya mtu kwa sababu ya maneno yanayotamkwa kwenye siri na wachawi. Bwana asifiwe. Akasema kwenye Yohana 6:63 anasema maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Haleluya. Leo hii nalileta neno ambalo litaweka roho ambayo itakupa uzima siku ya leo. Kuna ugonjwa unaishi umetokana na neno lenye aina ya roho hiyo. Hello? Tumekusanyika hapa kwa sababu sisi tuko hai. Tunampumzisha mwenzetu aliyetangulia. Tuko hai hapa, lakini kuna wengine ni marehemu wanaoishi. Kuna wengine kuna magonjwa ambayo yameshaanza kuwakatisha na tamaa, na wako hapa. Kuna wengine kuna hali wanapitia kwenye maisha yao, sio magonjwa, lakini kuna aina ya maisha ambayo yamewakatisha tamaa. Nisikie mchana wa leo, maneno haya ni roho itakayokupa uzima. Chague Kristo, chague Yesu, fanya maamuzi moyoni mwako. Haleluya. Na Yesu sio kitu kingine, ni neno. Yesu sio dini. Yesu sio dhehebu. Wokovu sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu si Katoliki wala Lutheran. Wokovu sio Efata. Wokovu ni Yesu ndani ya mtu. Haleluya. Akasema mimi nikiwa ndani yenu na nyie ndani yangu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hiyo ndio wokovu naozungumzia mchana wa leo. Kuna neno lilitamkwa na wazazi wako linaishi kwako leo. Hello? Unategemea sana maisha ya rohoni, na roho ni neno. Wametamka watu fulani. Hebu fikiri leo, bibi anaacha laana, bibi hana cheo chochote, hakuwa askofu, hakuwa padri, hakuwa mchungaji, ila neno alilotamka linatimia kwa mjukuu. Leo hii mchungaji akisema unafikiri haiwezi tokea. Tutasema na itatokea. Tutasema na itatokea. Fikiria leo kuna mchawi anakaa mahali anatangaza kupitia jina lako na inatokea. Na haujasikia wala hajakuhadisia, lakini unapata hiyo ajali iliyotamka. Lakini tunachoshindwa ni nini? Kuamini neno la Mungu. Tunashindwa kuamini. Pendwa, unamhitaji Mungu katika maisha yako. Ni kweli una kiburi sana, lakini hakina faida. Hakina faida. Amen. Unaweza ukawa umeshasikia wengi wakikwambia kwa habari ya Mungu, wakikwambia kwa habari ya wokovu, umedhihaki mara nyingi.
Lakini subiri nikwambie rafiki yangu, angalia unakopitia. Angalia watoto wako wanakopitia. Fanya maamuzi. Mimi unaniona nimesimama hapa, kuna baadhi ya watu wanaonifahamu, wengine hawanifahamu. Sikuzaliwa nimeokoka. Hapana. Wala sikuishi maisha ya wokovu. Sikutokea familia ya waliookoka. Sikutokea familia ya wanaomjua Mungu. Lakini iko siku Mungu alikutana na mimi, ndio nikawa hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, nimekuwa hapa nilipo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na kiburi kama wewe. Nimevuta bangi sana. Nimekuwa mlevi sana. Leo ukiniangalia unaweza kuona nina sura ya mtu mzima, sio mtu mzima, mimi ni kijana mdogo tu. Lakini ulevi umenizeesha. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mimi ni kijana tu mdogo wa kawaida, lakini sura inakakamaa. Utakunywa gongo uwe kijana unatokea wapi? Maini yashafeli. Ngozi yenyewe inakatana na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokutana na hii neema ya Kristo, amenibadilisha. Amenibadilisha. Huyu ni mwanaume. Amen. Na sio nguvu nyingi, inahitaji tu kuamini, kukubali. Mwaka 2019 ndipo nilikutana naye. Nimeokoka 2019. Wokovu hauhitaji muda mrefu ili ubadilike. Inahitaji tu kukubali. Amen. Na mimi siamini kwamba wokovu ni dini, naamini wokovu ni Yesu. Wokovu ni Yesu. Mweke Yesu ndani yako. Weka Yesu ndani ya moyo wako. Amen. Sikiliza kile kitu watumishi wanakufundisha. Acha kuishi hayo maisha unayoishi ya kuharibu watoto wenzio. Acha kuishi hayo maisha unayoishi wengine wakilala wewe unatembea nje kwao. Wachana na hayo maisha. Najua nayemzungumzia yuko hapa. Ila ukikutana naye kamwambie kwamba hicho anachokifanya hatukiogopi. Tunaye Yesu. Tumehakikishiwa usalama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwa kupigwa kwake tumepona. Alikubali kufa kwa ajili ya watu wake. Leo hii tukitaja jina la Yesu mapepo yanakimbia. Kwa nini? Ni mwanaume aliyekubali. Leo hii kwa jina lake nimebadilishiwa maisha. Mimi niliyekuwa wa kukataliwa, leo hii ni wa kuheshimiwa. Unataka kukataa mimi si wa kuheshimiwa? Ungekaa hapo unisikilize. Hata na kukaa ukanyamaza ni heshima. Bwana asifiwe. Japokuwa sura inakataa ila unaniheshimu. Ya sura yangu yenyewe ukiangalia hivi ukiambiwa wewe ndio mchungaji unasema mchungaji gani? Haleluya. Nasema na wewe unaishi leo. Iko nafasi moja imebaki kwa ajili yako. Wewe mkubali tu ndani ya moyo wako. Paulo akasema kuishi kwangu mimi ni Kristo, kufa ni faida. Hello. Lakini tuna maisha ambayo ukiishi ukiangaliwa ni kama bibi aliyekwisha kufa anaishi tena. Nadhani kuna mtu hajanielewa. Kuna mtoto wako ukimwangalia unamwona kabisa mama mkwe ndani yake. Kiburi ni kile kile, umbea ni ule ule. Kwa hiyo unaona kuishi kwake ni mama mkwe. Alafu umejisahaulisha ulimpa jina la huyo bibi. Haleluya. Leo unasema kijana wangu aniheshimu. Huyu mtoto anisikilizi, atakusikilizaje na ni mama mkwe? Nani anapaswa kumsikiliza mwenzake? Ni mwali mama mkwe. Sasa huyu mtoto ulishampa roho ya mama mkwe. Leo anakuambia ningekuzaa, kwa nini? Ni mama mkwe. Alikuwa mama mkwe lini ile siku ulimkabidhi lile jina? Haleluya. Ninaowaongelea hawapo hapa. Bwana asifiwe. Unashangaa familia moja wanakufa kwa ugonjwa aina moja. Agano la damu. Naongea na Wachaga. Hawa ni Wapare na Wachaga pia wana hizo tabia. Mimi ni Mchaga wa Maranga. Kule wana tabia kuwapa watoto majina ya wazazi. Sijui kama na huku yenyewe ipo. Hiyo tabia ni ya shetani. Hautakubali na hatujadiliani.
Bahati nzuri mahubiri sio majadiliano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tabia ni ya shetani. Ndio maana ilimgharimu Mungu amtoe mwanaye alete jina lake. Akasema akatukirimia. Yeye alikirimiwa hilo jina ili tukilitaja tupone. Kwa sababu kuna jina la bibi linamtesa mtu. Hello? Kuna jina la babu linamtesa kijana mmoja. Anatamani kuacha ulevi inashindikana. Akiajiriwa popote anafukuzwa. Kuna binti hapa haolewi kwa sababu ana jina la bibi yake. Anayemchumbia yoyote lazima awe amezeeka. Wewe utacheka lakini unafikiri nakutania. Kuna binti ana miaka 20 lakini anatafutwa na wazee tu. Ila anakitafutwa ni waume za watu. Bwana asifiwe. Maajabu yanashangaa kwa nini kila ananifuata ni mume wa mtu. Wewe na wewe ni mke wa mtu. Wewe ni mke wa babu. Si ulipewa jina la bibi? Na babu alikuwa akikupokea na kuita mke wake. Leo unachukulia ni kitu cha kawaida. Leo hiyo haufuati wala uolewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko hapa nizungumze na mtu mmoja anayenisikia, ambaye anatamani kuona maisha yake yakiwa yanabadilika. Yesu ndiye jibu. Mweke ndani yako. Itwa jina lake, achana na hilo la bibi. Nayezungumza hivi nina ushahidi, niliitwa jina la mjomba. Lilinichakaza. Nilifanana naye nikamzidi mara 10. Lakini wakawa wananiita jina la mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia? Ikiwa kuna jina la mtu unalo likuachie. Hiyo roho ya hiyo jina ikuachie. Kwa sababu na maneno nayoyanena ni roho tena ni uzima. Maisha ya mwanadamu yanategemea neno kuliko chakula. Amen. Maisha ya mwanadamu yanategemea neno kuliko chakula. Mwanadamu yoyote aliyoko hapa duniani. Yesu akamjibu shetani wakati anamwambia geuza ili jiwe liwe mkate. Akamwambia mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Maisha ya mwanadamu yanategemeana na neno. Leo hii akitamka mchawi ndio maana linatimia kesho yake, kwa sababu unahitaji neno. Amen. Walichokitamka siku umezaliwa kinaishi na wewe kwa sababu maisha yako yanahitaji neno. Je, wewe unajisemea nini? Habari zako unazinenaje? Habari za watoto wako unazinenaje? Akasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Kwa sababu mama akikaa na mtoto anamuita mbwa. Njoo mbwa wewe. Unamuita pumbavu afu unategemea faulu shule na unamlipia ada. Yaani ukishamuita pumbavu sitisha kulipa ada. Maana hata kaa faulu. Wamama wewe. Haleluya. Yes, mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama. Kuna ukipitia wanawake wengi hapa, tukiangalia asilimia wanaoteswa na watoto wao ni wengi kuliko ambao hawateswi. Wanawake wanaoteseka na watoto wao ni wengi hapa. Lakini wewe ndio ulimuita. Hebu leo muite jina zuri. Badilisha lugha juu ya mtoto wako. Anaishi kwa neno, sio kwa chakula. Kila unakitamka utakiona. Amen. Kila unamtamkia mwenza wako utakiona. Wakati mnachumbiana ulikuwa unaitana sweetheart. Umemweka ndani sasa hivi ana jina jipya. Shetani mkubwa. Haleluya. Kuna watu humu hata hawashei chumba tena, ni mtu na mke lakini hawashei. Naongea na roho moja ipate kupona. Naongea na roho moja ipate kupona. Maneno haya ni kuambiayo ni roho tena ni uzima. Kuna watu wanaishi huko hata ibadani hawahudhurii. Hawajulikani hata wanakaaga wapi. Wewe unamhitaji Mungu rafiki yangu. Unamhitaji Mungu. Una kiburi kuliko nani? Farao alisarenda, we ni nani? Ole wako kwa sababu umesikia sauti yangu leo. Utamtafuta tu mwenyewe. Unamhitaji Mungu, acha kiburi. Sura zimebadilika. Wao mnataka kunifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Mungu. Mwambie jirani yako unamhitaji Mungu.
Ambaye hajakugeukia akakwambia, mwambie una shida gani? Hawa kuna watu hawajisikiagi raha kutamkia wengine mema. Ni watabiri wa mabaya tu kila siku. Mimi nakutabiria jema, unamhitaji Mungu. Haleluya. Usalama wa watoto wako uko mikononi mwa Mungu, sio mitambiko. Amen. Leo hii umetambika vya kutosha, lakini una sukari. Sukari ni kwenye chai. Niliwakumbusha tena watu fulani, nikamwambia sukari ni kwenye chai. Sukari mwilini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaishi sukari, pressure. Asema wapendwa, tunamhitaji Mungu. Wapare mnamhitaji Mungu. Mwambie mwenzako kilugha, mimi sijui Kipare. Mwambie kilugha unamhitaji Mungu. Mwambie tena Mpare mmoja kilugha unamhitaji Mungu. Haleluya. Ana hatima ya maisha yetu huyu Mungu. Ana umilele wetu huyu Mungu. Hudhuria maeneo ya ibada ukamwabudu. Sitisha hiyo njia yako ya kwenda kwa waganga. Utamaliza vitu vyako bure. Unamaliza nguvu yako bure. Kensa haiondoki. Ila ukiwa kwa Mungu, yeye atakustawisha. Amen. Ukiwa kwa Mungu kweli kweli, hauhitaji hata mkono wangu nikuwekee. Unahitaji tu kumuita hata ukiwa chumbani kwako. Unahitaji tu kumuita. Wewe hudhuria eneo la ibada, fanya ibada, rudi chumbani, muite anakuja. Lakini acha kumuita na wakati umwabudu. Tutajuaje unamwabudu? Anasema hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake uliko. Hazina yako iko wapi? Mali nyingi mmepeleka kwa waganga. Mali nyingi mmepeleka kwenye mitambiko. Leo hii unataka Mungu ndio akuponye. Hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake uliko. Rudisha hazina yako kwake. Rudisha hazina yako kwake. Wekeza nguvu nyingi kwake. Leo hii watumishi wakisema kuhusu michango ya kujenga makanisa, kuna watu wananuna kabisa. Kila siku michango, lakini mganga akikwambia mbuzi mweusi wala udiscuss. Hao hawapo hapa. Waliowahi tumwa mbuzi hawapo hapa. Hamna hata mmoja. We utatoka wapi? Mganga akikwambia leta mbuzi mweusi hakuna discussion. Umwambie nipunguzie. Wala ulalamiko wala umuulizi unapeleka wapi. Lakini mchungaji wale wake aseme mchango wa kanisa. Mtu anatoa 10,000 anataka asome kwenye ripoti. Mbona hamkunisoma? Kwa mganga wanakusoma? Anakusomaga? Mbona wakati unapeleka huyo ng'ombe hutaki matangazo? Mbona wakati unapeleka mbuzi hutaki matangazo? Wakati mnachinja mitambiko mbona hamtaki matangazo? Mbona kwa Mungu kwa ajili ya kujenga hema lake mnataka matangazo? Unataka wakusema eti ulichangia 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna akili inamrudia mtu. Sikiliza mpendwa, jinsi ulivyo ni ujinga wa akili yako, wala sio mchawi anayekuloga. Amesema hivi kwenye Hosea 4:6, watu wangu, amna hapa wanaojua neno. Hebu ropoka tena, watu wangu. Muulize jirani yako kwa kumnyoshea kidole, wewe ni mtu wake? Mnyoshe tu kidole kidogo, mwambie wewe ni mtu wake. Amesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ameandika kwa kulogwa? Eh? Kwa kula chakula kibaya. Wanaangamia kwa sababu gani? Leo nakupa maarifa ili ukaishi. Haleluya. Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Na Yesu ndiye neno. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14 anasema, naye akafanyika mwili akakaa kwetu kama mwana pekee wa Mungu, nasi tukauona utukufu wake. Bwana asifiwe. Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wa mwana pekee ambaye ndiye neno lenyewe. Amen. Hebu muishi Kristo. Kumuishi Kristo maana yake ni nini? Ishi neno.
Amen.
Ishi neno. Watu wakikuangalia waone Wakorinto kwenye maisha yako, waone Zaburi kwenye maisha yako, waone Waefeso kwenye maisha yako. Shida sio kukusomea mistari ya Biblia, shida ninaishi. Amen. Tatizo wewe unaishi hiyo mistari. Anaposema tusamehe, unasamehe au unasamehe aina ya makosa? Aliwafundisha akasema, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako wewe lifanye nini? Wewe unatukuza jina la nani? Akasema ufalme wako uje. Ufalme wa nani wewe unauita? Akasema atakalo yeye lifanyike hapa duniani. Una uhakika unachokifanya ndio anachokitaka? Bwana Yesu asifiwe. Unachokifanya ndio anachokitaka? Leo hii tumekuwa na maisha ya ajabu. Tunageuza dini ndio vita. Tumesahau shetani ndio adui yetu. Tunapigana madhehebu kwa madhehebu. Hiyo ni akili hiyo. Eh? Nani alikwambia la kwako ndo linaenda mbinguni? Kwa nini unamchukia wewe mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu naongea naye. Pende jirani yako. Hivi unaweza kunipenda kama nafsi yako? Alafu ukavua nguo ukagusa nyumba yake na makalio. Eh? Bila adabu unavua nguo kabisa. Bwana asifiwe. Wanaofanya hivyo hawapo hapa. We umemwona? Umekutana naye akija? Bwana asifiwe. Tunaambiwa tupendane. Upendo umekuwa ni tunda adimu nyakati za sasa. Ukitaka kujua huyu jirani yako hakupendi, fanikiwa. Ukiishiwa atakuonyesha upendo wa kinafiki na kukusikitikia, jamani mama fulani. Fanikiwa ndio utajua upendo ni kitu gani. Haleluya. Ukitaka kujua unapendwa upendi, fanikiwa. Ukitaka kujua upendo wa kweli, mkamate Mungu kwa nguvu. Kubali kumkamata Mungu. Mimi nilikuwa ni kijana mlevi, mtoto wa mwisho wa familia yetu. Wakati nikiwa ninalewa, nilikuwa ni adui wa familia. Wanafanya kikao hawaniiti. Na mimi ni mtoto wa familia. Sababu wanajua ni vurugu, hana mchango wowote. Ila nilipokubali kumfuata Yesu, kwa sababu nimeingia kwenye wokovu, wakaanza wakanichukia tena. Wananiambia bora ungekunywa kidogo. Kwani bia moja ina madhara gani? Haleluya. Wale wale walikuwa wananiambia acha ulevi. Na sizungumzii majirani, naongelea wazazi. Ni wazazi wangu kabisa. Fika mahali wakanitenga, wakasema umeacha dini ya baba yako. Nikawauliza baba yangu imemfanyia nini hiyo dini? Mwenyewe chokorato. Haleluya. Ananiambia umeacha dini ya baba yako. Nikawa nauliza huyo baba imemfanyia nini? Ili aniweze kunipa ushuhuda ya kwamba hii dini ndio imenifanyia hichi. Kama ulinilea kwenye hiyo hiyo dini na mimi nikawa chokoraa, kwa nini leo nisipige hatua? Kwa nini sitafute? Yeye mwenyewe anasema nitafuteni kwa bidii, na anayenitafuta kwa bidii ataniona. Sasa ina maana gani niendelee kukaa pale pale ambapo pamemchosha baba? Hautaki niongee hivi kwa sababu bado na wewe una ya baba yako. Haleluya. Mimi nikakubali, nikawaonyesha kwamba ninampenda huyo, niliamua kumfuata. Hello. Leo hii wote wamebadilika. Na niliwaahidi nikawaambia sitaacha hata mmoja, wote mtamkiri Kristo. Hello. Kwa sababu nimemuona waziwazi na ni mwanaume wa shoka. Anafanya mambo ambayo hajawahi kufanywa. Kila nilichokitamka kwenye familia kikatokea. Nilisema kufa na afe, alikufa. Kwa nini wasiokoke cha kufia? Paulo akawauliza, mnataka nije kwa njia gani? Kwa fimbo au kwa roho ya upole? Kuna muda sio muda usiwabembeleze, kwa sababu una haja ya wao ufikie ule uzima wa milele.
Kwa sababu nia yako sio mbaya kwenye maisha yao. Wakanitenga mimi kwa sababu nimeacha dini ya baba. Baba yule yule ana watoto wa nje mzinzi. Lakini wananihasa niendelee kushika dini yake. Mimi ilinishinda kwa kweli. Kwa mimi ilinishinda. Ila nilipoamua kumuonyesha Yesu, niliamua kumshika. Walibadilika wao. Haleluya. Mchana wa leo kuna mtu ananisikia hapa atabadilika. Na haitakuwa ngumu kwako kubadilika. Mimi mtu ambaye nilikuwa nakunywa kreti ya bia, leo hii wala hamu sina. Nilikuwa navuta bangi mpaka kuuza, leo hamu sina. Nilikuwa mla mirungi, leo hamu sina. Nimekuwa wala hata faida ya kijiji. Na watoto ninao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipokuwa hivyo watoto, hata nilikuwa namtaka hata huyo mwenye kuleta watoto anikaribie. Mshalewa. Kuna wazazi hapa wanataka wajukuu, kijana amelewa. Ataenda kubadilika rafiki yangu. Mkubali huyu Yesu nayemzungumzia hapa. Anaenda kubadilika. Utaiona faida kwenye familia yako. Utaona faida kwenye biashara yako. Utaona faida kwenye afya yako. Kabla sijaokoka niliteswa na pumu. Kila siku sindano, lakini leo sijawahi kusikia. Na situmii dawa yoyote. Na miaka zaidi ya 5 sijameza vidonge, ni vya minyoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu hapa nyumbani kwao utafikiri pharmacy. Ukifika tu ukimwambia nasikia maumivu ya kichwa, anakuambia dawa hii hapa, utafikiri amesomea unesi. Alafu huyo huyo ndo anasoma neno na anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Ina maana kwenu hajapigwa? Muulize jirani yako, kwako amepigwa? Mwambie uzima ni lazima. Kumbushe, mwambie uzima ni lazima. Kama amepigwa kwa ajili yako, uzima ni lazima. Haleluya. Yes, nyumbani kwangu mimi kulikuwa na vidonge, sasa hivi hakunaga. Hata watoto ukisema tu ninaumwa, mtoto anakukumbusha, anakuambia baba nikuombee. Nami namwambia ndiyo niombee. Anakwambia shika maji nikuombee. Kwa sababu si anaona ninavyohudumia wengine. Mtoto mdogo tu wa darasa la 3 ananibandika mkono na anakemea. Na kwa sababu ya imani yake ninapona. Na kwako inaenda kuwa mtumishi. Inawezekana hata kwako. Hapa siongelei dini wala dhehebu. Ninaongelea mtu mmoja asikie habari za Kristo aliye hai. Huyo ambaye aliacha kaburi na yuko hai. Huyo ambaye jina lake likitajwa mapepo yanakimbia. Halifananishi na jina la dini yoyote, ila jina lake ni jina lenye upekee. Hello. Kuna mtu ananisikiliza? Huenda walisha kuzungumzia mabaya mengi, leo nakuzungumzia mema. Kwa maana aliyekutamkia ajali ilitokea, leo nakutamkia baraka na ikatokea. Aliyekutamkia ugonjwa umetokea, leo nakutamkia uzima na ukatokea. Alikutamkia kuharibikiwa na ikatokea, leo nakutamkia kuheshimika na ikatokea. Haleluya! Anayeamini sema amen. Ulize jirani yako, mbona huitiki? Kuna watu tuko nao hapa lakini wako kundi B. Mimi ninaamini timu yote hamna Simba wala Yanga, wote tuko timu moja. Lakini kuna wengine wanataka kutuonyesha aina fulani ya jezi. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni waamini. Na mimi sina la kukuhukumu. Wewe ni mwema sana. Katika uumbaji alisema anakupa sura na mfano wake. Sio mfano wa bibi yako wala mama yako. Sio mfano wa waliopita kwenu. Sura na mfano wake kiuchumi, kiafya, kimahusiano. Sura na mfano wake. Watu wakikutazama waone uwezo wa Mungu ndani yako. Wakiangalia biashara unayoifanya waone uwezo wa Mungu. Wakiangalia ibada yako waone uwezo wa Mungu. Yeyote atakayekukaribia akiwa ni mgonjwa, ukiweka mkono apate afya. Maana alisema mtaweka mikono nao watapata afya. Mwenye kuweka mikono apate afya sio mchungaji, ni yeyote anayemwamini Kristo. Ukiwekea mgonjwa mkono anapata afya. Akiwa anamaanisha nini? Wewe utakuwa na afya mpaka ya akiba. Mwambie jirani yako, nitakukopesha afya. Sijui kama unaelewa anachokisema. Mkumbushe tena, mwambie nitakukopesha afya kwa sababu ninayo mpaka ya akiba. Haleluya! Kuna mtu ananielewa?
Nawapenda. Nawapenda sana. Nataka leo nikupe Yesu. Nikupe huyo ambaye hana formula. Hana formula. Maisha ya kumuishi yeye anakupangia yeye mwenyewe. Tunaweza tukakufundisha makanisani namna ya kumuishi Yesu, lakini kila mmoja ana utaratibu. Na Roho Mtakatifu ndo anaileta taarifa. Na ndo anaijua majira na nyakati sahihi. Siwezi kukufundisha lini utoe sadaka. Siwezi kukufundisha lini ufanye kitu fulani. Maana nilisema kuna siku utampokea mgeni, itakuwa umempokea malaika. Amen. Kwa hiyo mimi nataka nikupe Yesu ambaye atamtuma Roho wake Mtakatifu akuongoze maisha. Na hautasumbuka kuishi maisha yake. Yeye ana usaidizi. Anaitwa Comforter. Yeye ni msaidizi. Hayuko ili akutese. Yupo ili akupe maisha yenye usaidizi. Amen. Ukiwa utaamini maneno haya ninayoyasema, utaondoka na uzima bila kujalisha dini yako. Hata kama unaumwa ugonjwa wa mfupa, wa nyama, wa ngozi, wa mfumo wa hewa, utaondoka na uzima. Leo hii amelala huyu ndugu yetu ili wewe upone. Amelala huyu ndugu yetu ili tukutane. Maana mimi kutoka Marangu kule Moshi mpaka hapa sio kwamba eti nimeamua. Huyu ndio ametukutanisha. Na kwa sababu ametukutanisha, ilikuwa nia ni wewe nikukute. Mbingu ratiba yake iliyoweka nikutane na wewe. Sio huyo wa jirani yako, ni wewe. Naongea na wewe, siongee na wajirani yako. Wewe ambaye umesikia nikihubiri ukapandisha kiburi, ndio wewe. Wewe uliyesikia hasira ni wewe. Yaani naongea na wewe ambaye unajisikia kichefuchefu kwa mahubiri yangu. Ndio wewe nimetumwa kwa ajili yako. Mwambie jirani yako ni wewe. Alafu huyu alikwambia ni wewe, na wewe mwambie ndio ni mimi. Haleluya. Niko hapa kwa sababu yako. Ili nifanye kitu kimoja ambacho kitafurahisha Kristo maishani mwako. Ili wewe uwe huru. Furaha ya Bwana ni wewe uwe na uzima. Ni wewe uwe huru. Ni wewe ufanikiwe. Watu wote tulioko mahali hapa, Kristo akitenda ndani yetu, hakika hichi kijiji kinachanua. Ili eneo linachanua. Mwenyekiti wa kijiji anakuhitaji. Jirani yako anakuhitaji. Ukivuta bomba hapa watafaidi maji kwako. Ukisogeza umeme kuna watu wataona nuru kutokea kwako. Wewe ukifanikiwa ukanunua gari litasaidia wagonjwa wa hichi kijiji. Wewe ambaye unalaani watu wakifanikiwa, leo tunakukemea. Na ukiendelea wakuzike. Haleluya. Maana ardhi inawahitaji watu kama wewe. Tusaidie kuweka mbolea. Haujanielewa? Wewe ambaye unalaani maendeleo ya wengine, leo iwe mwisho. Hichi kijiji kinahitaji maendeleo. Na maendeleo sio kutoka kwa Mama Samia. Maendeleo ni kutoka ndani ya mtu mmoja ambaye amefanya maamuzi. Mama Samia atakaje kufundisha kushika jembe. Amen. Na hata apandishe vitu vyo shilingi ngapi? Wacha vipande ili uuze mazao yako ghali. Halo? Wanaolalamika vimepanda ni maskini. Tajiri mafuta yakipanda yeye ndo mwenye sheli. Atalalamika, atafurahi. Sio, unanielewa? Na Mungu akufikisha kiwango ambacho vikipanda wewe unasikia raha. Maana wewe ndio mwenye hivyo vitu. Kwa hiyo rais akivipandisha wewe ndio unaviuza. Haleluya. Tutoke kwenye maisha ya manunguniko. Hatutegemei serikali. Serikali ndio inatutegemea sisi. Si kuna mtu ananielewa? Hatutegemei serikali sisi. Serikali inatutegemea sisi. Haitakuwa na mahindi ya kuuza ikiwa hatutalima. Haitahitaji mabomba ya maji ikiwa sisi hatuongezi watoto. Itajenga mashule ya nini na hatuna watoto? Kwa hiyo kumbe inatutegemea ili tuipe majukumu. Tutaipa majukumu maana tumejitambua. Haleluya. Bwana apewe sifa. Namzungumzia Kristo, sio siasa. Namzungumzia Kristo. Maana yakiwa katikati yetu amani itajaa. Watu watafanikiwa. Kwa hiyo wewe utakaenda kuzuia mafanikio yote yaliyoko mahali hapa, ole wako. Fanya maamuzi tu ya kuacha. Amen. Ikiwa Yayo yaliyoko ndani yako yanakushinda, mwai mchungaji mbio mbio. Hapa hapa wakiwa wanaondoka tu, mwai mwambie mtumishi niwekee mkono. Kuna roho ya wivu inanisumbua. Watoto wa mama fulani division 1 tu nimechanganyikiwa. Niwekee mkono nisaidie mimi. Haleluya. Ya nakusaidia kitu kimoja, maana tunaweka neno na litatimia. Ukiendelea wakufanye mbolea. Yeye tusaidie kusababisha ardhi yetu ipate rutuba. Utanichukia lakini ndo nimesema. Sasa kama hutaki kufuatana na sisi tufanyeje? Hatutaki watu wa kutuchosha. Muda wa kulala wao ndo wanatembea. Shindwa. Afadhali mmeitika. Shindwa. Watu wanafanya biashara, wewe unaenda hapo kufanya mambo yako. Leo tunawalaumu bodaboda ni wabaya. Bodaboda sio wabaya wapendwa. Kijana anaanza bodaboda akiwa smart. Lakini kwa sababu kuna mjinga mmoja ameenda kuogea hapo kwenye njia panda, bodaboda akipita ile maroho yanamvaa. Hayuko hapa lakini. Ila tutamfikishia taarifa. Kuna mtu mmoja huko anatoka na uchawi wake anaenda kunyunyiza njia panda, bodaboda akipita maroho yanamvaa. Na ushindwe. Haleluya. Okay, simama kwa miguu yako, mimi nimemaliza. Tutaendelea na ratiba nyingine za kupumzisha mwili wa mpendwa wetu kwa heshima zote. Tunathamini maamuzi yake, ndio maana tuko hapa. Yeye aliamua njia aliyoiamua, na wewe amua njia utakayoiamua. Usiamue njia wazazi wanaokuamulia. Usiamue njia mtaa unaokuamulia. Na leo mimi sikupi maamuzi ya kuamua njia gani, ila nataka tu Kristo awe ndani yako. Atakuamulia mema. Maamuzi ya yeye akiwa ndani yako ni mema siku zote, na hutajuta. Hutaka uone kujuta. Kuanzia mimi 2019 mpaka leo sijawahi juta. Nimeona Mungu akinipa watoto wazuri, wenye kufaulu, wenye kujua kuomba, wenye kujua namna ya hata ukija kwangu utafurahi wewe mwenyewe. Si nimekwambia mimi sio mzee, nilizeeshwa na ile ya maisha. Ni kijana mdogo kabisa. Kama unaamini nilichozungumza, usiangalie ile jirani yako. Funika tu macho yako. Inua mkono wako wa kulia juu. Usiinue tu hata juu sana, wewe inua tu. Ishara tu kidogo ya kuinua mkono wako. Huo mwingine weka kifuani kwako. Nataka niombe kwa ajili yako. Nasikia mzigo wa kuomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ameteseka na ugonjwa, ambaye ameteseka na ameshakata tamaa, nafikiri hali ya kufa imemkaribia. Kristo ni uzima. Yule ambaye familia imemchosha, watoto, mume, mke hawaeleweki. Saa hii Bwana anaenda kwa ajili ya usaidizi. Ametukutanisha hapa ili akusaidie. Anakuwazia mema kuliko wanadamu wanavyokuwazia. Anakujua kuliko jirani yako anavyokujua. Na wala hahitaji hata tumuelezee unaumwa nini, yeye anauona moyo wako. Kilichoko sasa hivi, fungua tu moyo wako, huo ulevi utaenda wenyewe. Hiyo maisha ya uzinzi ataacha yenyewe. Yeye ndo atakayekufundisha, maana yeye ndiye mwanzo na mwisho. Baba yangu na Mungu wangu, tazama watoto wako na waleta mikononi mwako. Baba, naomba uwaridhie. Sema Bwana Yesu. Usiangalie dini yako wala dhehebu. Wewe sema tu haya maneno. Sema Bwana Yesu, asante kwa mchana wa leo. Mimi nakupenda. Mimi Godlove nakupenda. Leo nayaweka maisha yangu mikononi mwako Mungu. Ninakusihi, ninakusihi kwa rehema zako nikubali. Mwili wangu kubebe wewe, wala sio magonjwa, wala sio madhaifu, wala sio laana. Mwili wangu kubebe wewe. Kuanzia majira haya, shetani navunja mikataba na wewe. Nakabidhi maisha yangu kwa Kristo aliye njia ya kweli na uzima. Ayatwae maisha yangu, maisha yenye maumivu, kukataliwa, kushindwa, umaskini, haya maisha na yakabidhi kwako Bwana. Wewe uliyejitoa pale msalabani Kwa kupigwa kwako leo nikaponyeke, mimi na familia yangu, mimi na majirani zangu, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na ninaamini. Amen. Bwana Yesu, umesikia maneno ya watoto wako hawa. Wamekiri na wako waliokiri kwa sauti, wengine wamekiri ndani ya mioyo yao, kwa sababu wamelemewa, ndani yao kumekata tamaa. Hawana watu wa kuwafariji, hawana watu wa kuwasaidia, hana mtu wa kumweleza, hajui amwambie nani. Ila wewe uliyenituma nisimame mbele yake leo, ukanipa ujumbe huu ni unene masikioni mwake. Kamthibitishie wewe ndiye Mwokozi peke yako. Kamthibitishie wewe ndiye faraja peke yako. Kamthibitishie wewe ndiye uzima peke yako. Atokapo mahali hapa aende na uzima na amani. Atokapo mahali hapa aende na faida na ushindi, katika jina lako takatifu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, nimetangaza kwa ile mamlaka ulionipa ya kwamba watu hawa ikiwa wamefungwa kwa siri au kwa wazi, kama ulivyonena kwa Isaya, Roho Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta. Na mimi Baba ninatangaza kwa watu hawa kufunguliwa kwao ni majira ni haya, maana wakati wa kuja kwako umekaribia. Ninawaweka huru mbali na utumwa, ninaweka huru mbali na laana, naweka huru mbali na kila ugonjwa, mbali na kila roho zinazowavuta nyuma, mbali na kila madhara yaliyotengenezwa milimani na mabondeni. Kila neno lililotamkwa kinyume na mapenzi yako Mungu uliye hai, ninalihukumu mchana wa leo, halitaendelea kwenye maisha ya hata mmoja, katika jina la Yesu. Ninawabariki waliolaaniwa, ninawafungua waliofungwa, ninawaponya waliougua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeanena haya mbele za kiti chako na mbele zako, nikiamini mtendaji ni wewe, mimi nimenena tu, kwa kuwa umenituma mahali hapa niyaseme hayo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninayapiga muhuri duniani, kuzimu ishuhudie na mbingu itoe usaidizi. Kila mwenye kinywa na aseme amen. Nataka kusikia amina yenye kelele, sema amen. Na imekuwa kwa aliyeamini, na imekuwa kwa aliyeamini. Kama nilivyotangulia kusema, naitwa Godlove David Mgese, mchungaji wa Efatha Mwika Marangu. Nawapenda sana. Karibu MC kwa ratiba inaendelea.